Macho na masikio ya Watanzania wengi wa bara pamoja na wa visiwani ilikuwa ni Dodoma, wakitaka kujua ni nani atakabidhiwa bendera ya CCM kuwania kiti cha uraisi kule visiwani Zanzibar. Kura zikapigwa, mchakato ukafanyika. Hatimaye Dr. Hussein Mwinyi akachaguliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM katika uraisi Zanzibar, ambaye atachuana na wagombea wengine wa vyama vya upinzani. Sasa wengi labda tutakuwa tunajiuliza ni nani huyu Hussein Mwinyi? Dr. Hussein Mwinyi ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa katika serikali ya awamu ya tano. Ameteuliwa katika baraza la mwanzo la mawaziri la Rais John Magufuli. Kiongozi huyu pia ni mbunge wa jimbo la Kwaani lililoko Unguja, Zanzibar. Dr. Hussein Mwinyi alizaliwa Disemba 23 mwaka 1966 kwenye kisiwa cha Unguja, Zanzibar. Dr. Mwinyi ni mtoto wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Siti Mwinyi ambaye amekuwa First Lady katika awamu ya pili. Kwa sababu ya kazi ya baba yake mzazi, Dr. Mwinyi alianza elimu ya msingi jijini Dar es Salaam kati ya mwaka 1972 hadi mwaka 1976 akisoma katika shule ya msingi Oysterbay. Mwaka 1984 hadi mwaka 1985 wazazi wake walimhamishia Misri ambako aliendelea na masomo ya elimu ya msingi hadi kuhitimu katika shule ya msingi Manur House Junior. Shule hii ilikuwa na hadhi ya middle school za Tanzania. Kwa wakati huo Hussein Mwinyi alipelekwa Misri kwa sababu baba yake Ali Hassan Mwinyi alihamishiwa nchini Misri kikazi kama balozi wa Tanzania nchini Misri wakati huo. Hussein Mwinyi alirejea Tanzania na kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Azania ambako akisoma kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 1982 hadi 1984. Alipohitimu kidato cha nne alifaulu na kupangiwa shule ya sekondari Tambaza kusoma kidato cha tano na cha sita. Hata hivyo aliishia kusoma kidato cha tano peke yake mwaka 1984 hadi mwaka 1985. Mwaka huo huo 1985 alienda nchini Uturuki kusomea utabibu wa binadamu. Alianza masomo ya udaktari nchini Uturuki mwaka 1985 kwenye shule ya utabibu ya chuo kikuu cha Marmara na kuhitimu shahada ya utabibu wa binadamu mwaka 1992. Kwa sababu akumaliza kidato cha sita alipokuwa huko ughaibuni, alipitia masomo ya mwaka mmoja ya kujiandaa na udahili wa chuo kikuu, yaani pre-university studies. Wakati huo chuo cha Marmara kilikuwa kinapokea hata wanafunzi wa kidato cha nne kuanza kusomea shahada ya utabibu, lakini lazima wapitie mwaka mmoja wa maandalizi kama alivyofanya Mwinyi. Mwaka 1993 Mwinyi alikwenda nchini Uingereza kujiendeleza zaidi kielimu. Aliendelea na masomo ya juu ya utabibu katika hospitali ya Hammersmith ambako alihitimu shahada ya uzamili ya utabibu mwaka 1994 na kuunganisha shahada ya uzamivu ya udaktari hapo hapo Hammersmith ambayo alihitimu mwaka 1997. Dr. Mwinyi amemuoa Mariam Herman na wana watoto wanne: Ibrahim, Jamila, Tarik na Siti. Uzoefu wa Mwinyi ukoje? Dr. Mwinyi hakuishia tu kuwa daktari wa mdomoni. Amefanya kazi za kidaktari. Alipohitimu shahada ya kwanza ya utabibu alirejea Tanzania na kufanya kazi kwa mwaka mmoja katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na hata baada ya kuhitimu shahada ya uzamivu nchini Uingereza, alirejea nchini kwa mara nyingine na kufanya kazi katika hospitali ya chuo kikuu cha kumbukumbu ya Herbert Kairuki kwa miaka miwili hadi mwaka 1999. Kiongozi huyu alijitosa kwenye siasa mwaka 1999 akiliwania jimbo la Mkuranga mkoani Pwani, hii ni Tanzania bara, na kushinda. Alipokuwa mbunge, Rais Mkapa alimteua kuwa naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii. Alikaa katika wadhifa huo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu pia 2005, Dr. Mwinyi alijitosa tena. Mwinyi alirejea tena kugombea ubunge katika jimbo la Kwaani mwaka 2010 na akashinda.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Dr. Mwinyi alirudi tena katika jimbo la Kwahani, hii ikiwa ni mara ya nne akisaka nafasi ya kuwawakilisha wananchi. Akafanikiwa kumshinda Khalid Rajabu Mgana wa Kafu. Mwaka 2015 Dr. Mwinyi alitajwa sana kama mmoja wa wanasiasa wanaoweza kuvaa viatu vya JK ikiwa CCM ingeamua mrithi huyo atokee upande wa Zanzibar. Hata hivyo, yeye mwenyewe hakuwa na nia na hakuchukua hata fomu kwa ajili ya kuwania kiti hicho. Ndani ya CCM, Dr. Mwinyi anashikilia nyadhifa mbalimbali. Mwaka 2000 aligombea na kushinda ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC, akashinda tena mwaka 2007 kushinda, na tangu wakati huo aliteuliwa kuingia kwenye kamati kuu ya CCM ambayo ni hadi hivi sasa. Nguvu ya Mwinyi iko wapi? Dr. Mwinyi ni mmoja kati ya mawaziri wenye rekodi za kuwa na shahada tatu za ubobezi wa taaluma na elimu ya juu katika fani moja. Amesoma kwa uhakika na ni mtu mwenye uwezo wa kutumia stadi za ubobezi wake kujenga weledi jumla unaofanya atoe uongozi wa kudumu hadi hivi. Nina hakika kuwa ubobezi wake utaendelea kumbeba hata kwenye teuzi za sasa, ambapo tunaweza kusema tayari amekwisha fanikiwa. Jambo la pili ni uzoefu wa kibunge wa miaka 15 unaoambatana na uzoefu wa uwaziri kwa miaka 15. Mwinyi ana rekodi nyingine tena, ni kati ya wabunge walioweza kukaa bungeni kwa vipindi vitatu mfululizo 2000 hadi 2015. Na tena anaongeza kipindi cha 4 2015 2020. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wa zama za sasa waliokaa muda mrefu kwenye utumishi wa ngazi ya juu, na ikumbuke kwamba muda wote huo amekuwa kwenye nafasi za uwaziri. Uzoefu wake wa pamoja unamtofautisha na mawaziri wengine wengi wanaojifunza kazi, na huenda ukamjengea kujiamini zaidi na kufanya vizuri zaidi. Tatu ni aiba. Dr. Mwinyi ni mtu mwenye kupenda kuwa na watu wa chini. Askari mmoja wa cheo cha chini amesema kuwa kuna siku amekaa kwenye moja ya vikao vya familia cha rafiki yake, na hadi kikao kinaelekea mwisho wa kufungwa ndipo akadokezwa yule ndiyo bosi wake, yaani waziri anayeongoza ulinzi. Askari yule anasema alishtuka sana kwa sababu hakuamini kama Mwinyi angekuwepo pale, mahali pa chini sana, lakini utulivu wake, kutokujifanya anajua kila kitu, vingemfanya mtu yoyote amuone Mwinyi kama mtu wa kawaida sana. Udhaifu. Aiba mojawapo ya Mwinyi ni kuonekana kama mtu mpole sana na anayeweza kutafsiriwa kuwa hana maamuzi ya purukushani na ufuatiliaji usiokwisha. Kwa staili aliyoanza nayo JPM na waziri mkuu wake ya kufanya ziara za kushtukiza huku na kule na kutoa maamuzi hapa na pale, mambo ambayo Mwinyi hayawezi, vinaweza kutafsiriwa kama waziri huyo aendani na haiwezi kasi ya utendaji ya serikali ya awamu ya tano. Lakini ukweli unabakia kwamba kama mtu anao uwezo wa kufanya maamuzi na ameyasimamia kwa miaka 15 katika ngazi za juu za utendaji, hawezi kushindwa kufikia malengo makubwa kwa kuzingwa na aiba yake inayoweza kuchukuliwa kama upole na kufanya mambo polepole sana. Huenda unapoongoza vyombo vya ulinzi na usalama, haupaswi kuwa mtu wa pupa na maamuzi ya haraka yanayoweza kuathiri maisha ya watu. Ndiyo maana pia sioni yale matarajio ya watu ya ziara za kushtukiza, matamko ya kusimamisha watu kazi na pilikapilika nyingi zikifanywa na waziri huyu Mwinyi. Wanajeshi wako tayari muda wowote, na ukidhani kama unaweza kuwashtukiza, utashtukizwa wewe. Mimi ni Pasco Mwakioma. Hii ni makala fupi na ni historia fupi kumuhusu Dr. Hussein Mwinyi. Hii imeandikwa na Julius Mtatiro, ambaye huyu ukiachia vyeo vyake basi ni mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii hapa nchini. Hii ni AYO TV.